Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kuwepo hapa, namshukuru Mungu kwa fursa hii. Lakini kipekee ni washukuru uongozi mzima wa CCC, Dr. Shalua, Mungu akubariki sana kwa huduma nzuri unayofanya. Dr. Kimambo, we have been in touch for this for a very long time. Nijaribu kuwapa mwaka jana ikashindikana, lakini mwaka huu Mungu amenipa nafasi. Dr. Sokile, Mungu akubariki sana, na mama yangu Mungu akubariki sana. Nimekuja wakati pani inaendelea, lakini nimejifunza vitu vingi sana. And the rest of the people, Mungu awabariki sana pia. Amen. Event ya leo ni ina theme ambayo ni ya kimapinduzi zaidi. Mapinduzi ya kifikra, mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi pia ya tunavyofanya mambo kwenye maisha yetu. Unapozungumzia Giant Killers for 21st Century, unazungumza sawa sawa na wale watu ambao Biblia inasema wale waliopindua ulimwengu wamekuja mpaka huku. Kwa ninaamini event hii inaandaa watu kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa ambayo hayataishia tu kwenye generation yetu, lakini yatafika pia kwenye generation zingine ambazo zitakuja hapo baadaye. Mungu anapotaka kubadilisha taifa, anapotaka kubadilisha familia, anapotaka kubadilisha community yoyote ile, anachofanya anamtafuta mtu. Huwa hatafuti watu wengi. Na naamini uko hapa kwa sababu ni mmoja wa watu ambao Mungu anakutafuta ili ubadilishe mazingira na vitu ambavyo haviko sawasawa ambavyo vinakuzunguka. Kama wewe ni mmoja wapo, naomba ujipigie makofi. Kitabu cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Kitabu cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Biblia ya Kiswahili inasema, nilitafuta miongoni mwao mtu mmoja atengeneze ukuta na kusimama juu ya mahali palipobomoka mbele yangu, ili ailinde nchi na kunizuia nisiharibu. Lakini bahati mbaya anasema sikupata mtu. Tarudia kusoma tena. Nilitafuta miongoni mwao mtu mmoja, sio wengi, only one person, and that person can be you. Atengeneze ukuta na kusimama juu ya mahali palipobomoka mbele yangu, ili ailinde nchi na kunizuia nisiharibu. Can you imagine? Mungu anaamini kuna mtu duniani anaweza kumzuia yeye kufanya kitu. That's the power and authority he has given us. Anasema, lakini bahati mbaya sikupata mtu. Kuna mambo saba nataka nikuonyesha hapa kama wewe unajiidentify kama ni giant killer. Mawazo ya Mungu saba kuhusiana na kutafuta mtu duniani ambaye ataleta mabadiliko makubwa. Jambo la kwanza tunaloliona, Mungu anasema nilitafuta mtu. Maana yake ni kwamba si kazi rahisi kupata giant killers, ndio maana anatafutwa. Ingekuwa ni jambo rahisi, angempata kirahisi. Lakini Mungu anatafuta kwa sababu ni wachache walio tayari kuwa watu wanaweza kufanya mambo makubwa duniani. Kwa hata leo Mungu yuko kwenye business ya kutafuta, anatafuta mtu. Kwa akija kwenye ukoo wako, anatafuta mtu kutoka kwenye ukoo wako. Akija kwenye mkoa uliotoka, anatafuta mtu kwenye huo mkoa. Kwenye taifa la Tanzania sasa hivi anatafuta mtu wa kufanya kitu. Na huyo mtu ndo atakuwa giant killer katika ulimwengu wa sasa. Lakini cha pili anachokisema huyu mtu, anasema alimtafuta miongoni mwao. Anasema nilimtafuta mtu miongoni mwao. Maana yake mabadiliko ambayo Mungu anatarajia yatokee kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye community unayotokea, taifa tuliopo la Tanzania, bara la Afrika tulionalo, dunia kwa ujumla wake, hategemei mtu atoke mbali sana, anategemea atoke katikati yetu hapa. Kwa wakati huo unasema ni nani atakayeleta mabadiliko ninayoyatafuta? Mungu anasema mtu huyu hatatoka nje yenu, lazima atoke ndani yenu. Jambo la tatu anasema alitafuta mtu mmoja. Hatafuti watu wengi, anatafuta mtu mmoja tu ambaye atakuwa tayari kupartner na Mungu ili afanye kile kitu ambacho Mungu amekusudia.
Jambo la nne, anasema mtu huyo atatengeneza ukuta. Kwa tafsiri yake, ataleta mabadiliko, ataleta transformation, atarekebisha. Kama ana passion kwenye sekta ya kilimo, mtu huyo atatengeneza sekta ya kilimo ilete matunda ambayo tunatarajia. Kama ana passion kwenye eneo la elimu, mtu huyo ataleta mabadiliko kwenye eneo la elimu na mambo yatatokea. Kama ana passion kwenye business, basi mtu huyo ataleta mabadiliko yanayotakiwa kwenye hilo eneo. Anasema huyo mtu atatengeneza. Maana yake huyo mtu amtafuti tu ili amfanye kuwa maarufu, anamtafuta ili ampe ajenda ya matengenezo, ajenda ya mabadiliko katika eneo ambalo amemuitia. Jambo la tano, anasema mtu huyo atakayesimama juu ya mahali palipobomoka. Sio atakayenyoshea vidole mahali palipobomoka. Sio atakayelaumu waliobomoa ni akina nani. Sio atakayekimbia mahali palipobomoka. Anasema huyo mtu ninayemtafuta ataingia kwenye hiyo sekta inayosemekana imeshindikana, imeharibika, haitakiwi, imechafuka. Hiyo sekta nataka huyo mtu akasimame hapo mahali palipobomoka, kwa sababu mimi niko tayari kumtumia. Huyo ndio giant killer ambaye Mungu anamtafuta. Amtafuti tu atakayesema ukubwa wa matatizo tulionayo. Amtafuti tu atakayelaumu na kunyoshea vidole. Anasema namtafuta ambaye atasimama mahali palipobomoka. Hapo hapo ambapo watu wanasema hapawezekani. Hapo hapo watu wanaposema kwamba haiwezekani kubadilisha, anasema namtafuta giant killer atakayesimama kwenye ile eneo. Asiseme tu ajira hazipo, akasimame mahali palipobomoka panapohusiana na ajira, alete solution zinazohusiana na ajira. Asiseme uchumi umeharibika, akasimame palipoharibikia uchumi, alete solution zinazohusiana na uchumi. Huyo ndo giant killer ambaye Mungu anamtafuta, na ninaamini leo yuko hapa katikati yetu. Namba 6, anasema ailinde nchi. Somo ule mstari tuliosoma 30, anasema ailinde nchi. Maana yake ni kwamba matokeo ya huyu giant killer hayataishia tu kwenye yeye kujipatia kipato chake. Hayataishia kwa yeye kupata cheo akafurahia. Hayataishia kwa yeye kuendesha gari na kujenga nyumba. Hayataishia kwa yeye kuoa na watoto wake kwenda kusoma shule nzuri. Anasema huyu mtu ambaye ni giant killer, ajenda yangu nilionayo na yeye ni ya kitaifa. Inawezekana akaanza kidogo, lakini ataleta mabadiliko across the nation. Huyu ndio giant killer ambaye Mungu anamtafuta. Namba 7 na ya mwisho anasema lakini sikupata mtu. Kwa hata leo Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Anahangaika, ni nani nimpeleke kwenye hii sekta? Ni nani nimpeleke akafanya hili jambo? Akija kanisani anakuta tu watu wanaomba, wanalia, wanacheza, wanafurahia, kisha wanarudi nyumbani. Anasema ni kweli mmekuja kanisani, lakini nimekosa mtu kwenye kilimo, nimekosa mtu kwenye uchumi, nimekosa mtu kwenye sheria. Anasema sikupata mtu. Mungu anaongea kwa masikitiko, sikupata mtu. Na leo kuna mtu anatafutwa, ndio maana uko hapa. Na ninaamini utasema ndio ili Mungu aweze kukutumia. Naomba nikukumbushe kwamba Mungu hawezi kufanya kitu duniani bila kumtumia mwanadamu, kwa sababu Mungu ni roho. Na system of authorization ni kwamba Mungu kama roho hawezi kuexist duniani. Ni kama vile shetani lazima aingie kwa mwanadamu. Kwa Mungu anapotaka kitu kitokee, lazima amtafute mtu anayeweza kumtumia katika hilo eneo. Kwa si kwamba hataki kufanya, anataka sana kufanya, lakini mfumo haumruhusu yeye kuja na kufanya, kwa sababu ametukabidhi sisi dunia hii tuliyopo ili tutawale na kuiendesha kwa niaba yake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya sura 6 mstari wa 8, kitabu cha Isaya sura 6 mstari wa 8, Biblia inasema, kisha nikamsikia Mwenyezi Mungu akisema, ni mtume nani? Ni nani atakayekuwa mjumbe wetu? Mungu anatafuta mtu. Anasema ni mtume nani? Nani atakayekuwa mjumbe wetu? Nani atakayekuwa mwakilishi wetu? Isaya pale anasema, nikajibu, nitume mimi. Your willingness to be used by God allows God to make a difference on the earth.
Swala sio una nguvu kiasi gani, swala uko tayari kiasi gani. Mungu anatafuta mtu. Sasa yako maeneo 7 ambayo imethibitika kwa vigezo vyote ndio maeneo ambayo yanashikilia dunia, na kama unataka kuleta mabadiliko lazima ujiposition kwenye kati ya maeneo haya. Na kama ni giant killer, naomba unifuatilie vizuri, kwa sababu ndio maeneo ambayo utachagua eneo lako. Kwa sababu giant unataka kupambana naye hayupo kila sehemu, yuko mahali fulani, na we lazima uwe hapo mahali. Kama vile Daudi ilibidi aende uwanja wa vita akutane na Goliati. Kwa na wewe kuna uwanja wako wa vita ukakutane na Goliati wako ambayo inawezekana sio sawa sawa na Goliati wangu. Eneo la kwanza kabisa ni eneo la family. Family. Familia. Family is the unit of a strong nation. Weak family, weak nation. Na moja ya area ambayo iko under powerful attack sasa hivi ni eneo la familia. Mungu alipoumba dunia aliweka foundation ya kifamilia. Sasa hivi ukiangalia values kutoka generation kwenda generation zinaendelea kupotea. Sasa hivi ukiangalia familia ziko under constant attack, na sio tu nje kule, hata ndani ya kanisa pia, kwa sababu shetani anajua ukiharibu system ya family of any nation, umeharibu strength of that nation. Ndio maana leo attack ya morals haipo tu kwa watu wazima, ipo mpaka kwa watoto wadogo. Angalia katuni wanazoangalia, angalia maudhui yake, angalia vitu vinavyotokea kwenye shule za nursery, shule za primary. Kwa nini? Family is under constant attack. Lazima atokee mtu ambaye ana passion na mzigo kwa ajili ya familia, ambaye yeye giant wake anapatikana kwenye kusimamia na kuelekeza nini kifanyike kwenye familia. Ndio maana Genesis, kitabu cha Mwanzo sura 18, 19, mstari wa 19, Mungu anasema kuhusiana na Ibrahim, anasema I know Abraham very well, he shall teach his children the covenant and my command. Kwa Mungu anapotaka kumuinua mtu, anathamini sana value ulionayo katika kuinua the next generation. Leo ulimwengu uko busy, everyone is busy and families are going down. Tunahitaji giant atakayesimama. Ministry ya Sunday school kanisani sio ministry ya kupoteza muda kwa watoto. It's a ministry to create next giants of our generation. So lazima atokee giant ambaye anasema mimi I've got passion about family, issues of families and children, and you have to be there. There is your giant, you find it there. Write books, ongea, zungumza, we're activists in whichever kind, but you have to protect the family, because when the family is gone, the nation is gone. Namba mbili, education or mindset building. What gets into the mind of people today determines the kind of nation we are going to have tomorrow. So the question is, watu wanajifunza kutokea wapi? Watu wanajifunza nini? Leo kwenye kila forum unayoenda, watu wanalaumu mfumo wa elimu. Mfumo wetu wa elimu hautusaidii kujiajiri. Mfumo wetu wa elimu hautufanyi kuwa wajasiriamali. Who has to change that? Nani atafanya hicho? There has to be a giant coming from amongst us to go and do the job. Lazima atokee mtu mwenye passion na hilo eneo, ambaye yuko tayari kuinfluence mindset za watu, kuinfluence watu wanakuwa fed nini, kwa sababu tunachowalisha leo ndilo taifa tunalozalisha kesho. So lazima atokee mtu ambaye ana passion kwenye hilo eneo, ambaye kwake yeye ni ministry kama ilivyo ministry zingine. Kama ataandika vitabu is up to him. Kama atazungumza is up to, but he's passionate about it. Anataka kuchange mindset. Kwa sababu the kind of mindset we have as a nation, it tells us the kind of nation we are going to have. Leo ukiona kila mtu analalamika na kila mtu analaumu, haijaanza leo. It has been created over time because of what we feed in our mind. Sasa kama una wito kwenye hilo eneo, don't think kwamba haufanyi kitu cha maana. Unafanya kitu ambacho Mungu anatafuta mtu wa kumtumia kwenye hilo eneo. Namba tatu, Ni spirituality au religion ambao wengine wanaita hivyo. One way of destroying any society, any nation, is to kill the consciousness of the people. Dhamira ya watu ikifa, umeua taifa. Dhamira ya watu ikifa, umeua familia, umeua society. And this is what is happening right now. People, watu wanaishi kama vile hakuna conscious kwenye maisha, na tunafikiri ni sawa tu. Leo tukiangalia pengine western countries, mtu anaweza akasema, "I don't believe in God." Tunaona kama kila kitu kiko mbali sana. Hapa hapa Tanzania, I had a case with one of the pastors. Mtoto wake ameenda nje kusoma, amerudi ni atheist, haamini katika Mungu, na ana evidence, ana argument. You know what devil wants? Is to kill the consciousness of people. Watu wakiwa hawana conscience wanaweza kuua anytime. Watu wakiwa hawana conscience wanaweza kuiba chochote. Watu wakiwa hawana conscience, hakuna kitu tawaambia ambacho kitaleta maana. And this is the message and the mission devil has. Sasa wewe, inawezekana Mungu amekuita kwenye eneo la spirituality. You have been called to pastor. You have been called to be evangelist, to be a prophet, to be an apostle. Go for it. Usione kama huleti mabadiliko. Ni eneo ambalo Mungu bado pia anatafuta mtu to keep the conscience of the people right and clean. Namba 4, media. Media. Media controls the agenda of any society. Whoever controls the media controls what is discussed. Kuna watu wengi wazuri wameharibiwa kwa kupitia media. Kuna watu wengi wachafu wamesafishwa kupitia media. You need to own media, you need to influence media. Kwa unapozungumza giant, unaweza ukawa na agenda nzuri usipate space kwenye media, na mwenye agenda mbaya akapata space kwenye media. Nyie ni mashahidi. Watu wangapi ambao ni maarufu lakini hawana significance yote katika society zetu, lakini media has made them to become so popular and famous. Na wewe unasema nina kitu kizuri, Mungu ameniita, nina jambo zuri. No one gives you an airtime. We need giant killers ambao wataingia kwenye media space, wa own media, wa influence media, ili agenda zilizo sahihi ziweze kupenya kwenye society tulionayo. So don't run away from the media. If you can own, own one. If you can be part of the media practitioners, be one. But we need them kuweza kuinfluence kitu ambacho kinatakiwa. Ndio maana kwenye Efeso 2:2 anazungumza, anaita prince of the power of the air. The prince of the power of the air. Maana he controls it. Are you not wondering? Vitu vizuri havizungumzwi, vitu vibaya vinazungumzwa. Do you think it's just a coincidence? It's by design. It's by design. So good people rise up and then their reputation is killed in one night by the media. It's by design. Now, if you don't own the media, how are we going to influence the world? How are we going to change things? So kama wewe unasema unataka kuingia kwenye media, go there. If you feel you have passion, you have burden for it, go. We need more of giant killers in the media ambao hawata twist stories, ambao wataripoti right things, ambao wataripoti good things, ambao wata advocate good agenda for our society. We need giant killers in the realm of media. Number 5, arts and entertainment. Arts and entertainment. Wote tunakubaliana, art is very powerful. Entertainment is very powerful. Leo kuna wasanii ambao wanatumika kusema vitu ambavyo ni one or another. Wewe unaweza usikubali navyo, ukaona kama ni against the morals. But why are they using them? Because they are influential. Wana ushawishi. Some of them are musicians. Why can't we have our own powerful musicians whom we support, whom can be used for godly agenda? We need people in the space of arts and entertainment. Leo angalia young generation. Angalia matamasha yakifanyika ambao ni secular. Go there and look at the number of young people who are there. You will cry.
Call them for a good cause. They're not coming. Why? Because they're influenced by those people in the space of arts and entertainment. So tunahitaji waigizaji wenye godly values. Tunahitaji musicians wenye godly values. Tunahitaji wachoraji wenye godly values. All the space of arts and entertainment, we need people who can propagate godly characters so that we can build and influence our world. So kama una hicho kitu, usiogope. If you have something creative in that space, God is looking for you as a giant killer in your own space. Number sita, we need people in business and economy. We need people in business and economy. We need giant killers in business and economy. It is money that influences people. Pesa ime-influence vitu vingi hapa na itaendelea ku-influence. Isaac in the Bible became so worth mpaka mfalme akamwogopa. We need such kind of giant killers in the space of business, where your worth speaks something in the authority. Leo tukijikusanya waamini wangapi ambao ni business moguls? If we call ourselves, let's come together. Wangapi can be mentioned in the list of 1,000 richest people in this country? We are nowhere to be found. Why? Because we think we can only influence the world from the pulpit. We forget there's a space of business and economy that is so powerful. So, kama unaweza na una passion in that area, go for it and start early. Anza mapema. Learn about investment. Learn about finance. Start creating business. Aim higher. Aim becoming big, because we need you in that space. Tunahitaji giant killer kwenye hayo maeneo. Let me tell you, Yesu alikufa akakaa msalabani. Petro akaonekana, Yohana akaonekana, Filipo akaonekana, akatokea tajiri mmoja anaitwa Yosef wa Arimathaya. The Bible inamuita mtu mashuhuri mwenye pesa, ndio alienda kutoa mwili wa Yesu msalabani aupeleke kwenye maziko. Wapendwa wote, they were nowhere to be found, kwa sababu walikuwa hawana hela, hawana hata simu ya governor kwenda kuongea naye kuhusiana na kumtoa Yesu. There are things you cannot do without money. Bila Yusufu Arimathaya hatujui Yesu angekaa siku ngapi pale msalabani. Tungeendelea tu kuomba muujiza utokee ayeyuke, lakini hatuna pesa za kumtoa, hatuna authority ya kwenda kuongea na Pilato. There are things we need just one phone call. Lakini ukipiga simu ukijitambulisha, mtu asikuulize mara mbili wewe ni nani, aseme aha, ni wewe nakujua. Lakini unapiga unaanza kujitambulisha, nimetokea kijiji cha huku, nilizaliwa hapa. No part. Hakuna mtu atakusikiliza. We need people who are powerful in terms of economy and business to influence the world. So if you want to be a giant killer in that space, go for it and become one. And God will be so proud of you. The last one, number 7, tunahitaji watu kwenye government. We need people in the government. Government, nazungumzia arm zote za government. We need people in the executive arm of the government. Tunahitaji ministers kwenye God values. Tunahitaji watu waingie kwenye system za utawala. Tunahitaji kwenye judiciary tupate watu pia ambao tunajua kabisa wana represent God values. Tunahitaji watu kwenye legislature waingie pia wakatengeneze sheria, wakasimamie. We need those kind of people. Tunahitaji watu kama Daniel ambaye anakaa na mfalme, anamshauri na bado anamtamka Mungu wake. Tunahitaji akina Nehemia ambao walikuwa wanafanya kazi ikulu, tunahitaji kuwa nao. Tunahitaji akina Esther ambao anaweza kuwa na access na mfalme na akabadilisha agenda iliyokuwa against the people of God. Tunahitaji watu wa namna hiyo. If you feel you have burden for that, just go and God will help you to make a difference. So katika haya maeneo saba, position yourself as a giant killer. Ni eneo gani ambalo unaona kabisa this is where God has called me and the anointing is available to help you to make a difference. So as I wind up, 5 insights on your way to become a giant. 5 insights.
On your way to become a giant. Insight number one, examine your burden. Examine your burden. Jichunguze, mzigo wako uko wapi? Kitu gani kinakupa mzigo? Kitu gani kinakupa maumivu ukikiona? Unasema natamani ningekuwa na uwezo ningekifanya hichi kitu. Natamani ningekuwa na uwezo ningekibadilisha hichi kitu. That is your burden. Burden is God's language to show you a calling. Ndio maana Musa alikuwa na burden na wana wa Israel. Anaamka asubuhi anakuta Mwisraeli anapigwa, anampiga, anamfukia, anamuua kabisa. It was a burden. Mungu alikuwa anamuonyesha kwamba you are a savior, I want you to help your people. So inawezekana una burden ambayo mwingine haimgusi kabisa. Usisubiri watu wengine waguswe na huo mzigo. It's your own burden. Ni mzigo wako wewe. Kuna mwingine hana burden na media, hana burden na government or politics, hana burden na business, but you have burden. If you have burden, it means there's something you have to do in that area. God is calling you to be a giant in that space. Number two, hear God's instruction. Pokea maelekezo ya kimungu kuhusiana na hicho kitu ulicho na mzigo nacho. Moses alikuwa na burden, lakini alianza kufanya kabla ya kupata instruction. Lakini baadaye Mungu akamtokea kwenye Exodus 3, akampa sasa instruction. All giants you know in the Bible, one time they received instruction from God. Because when you hear God, the world will hear you. Walipokea kitu kutoka kwa Mungu. Kwa umejua burden yako, kaa chini, mwombe Mungu, naomba nipe maelekezo. Naomba nisaidie. Nafanyaje? Naanzaje? Get a word from God. Once you have a word from God, you can conquer the world. Number three, determine your unique gifting. Determine your unique gifting. Ni kitu gani cha kipekee ambacho Mungu amekupa kama nyenzo ya kupenya kwenye eneo ambalo Mungu amekuitia? Biblia inasema Proverb 18:16, anasema a man's gift make a room for him and it takes him before great men. There's something you have. Alipokutana na Musa akamuuliza, una nini mkononi mwako? Manake Mungu hatatumia usichonacho kukupeleka unakotaka, anatumia ulichonacho kuanza safari na wewe ya kuwa mtu mkuu. Ndio maana ukidharau ulichonacho huwezi kupata unachokitafuta. Mungu anachotaka ubadilishe mtazamo wako wa ulichonacho, ugundue kwamba ni mtaji amekupatia ili akutumie kwa kiwango kikubwa zaidi. So what is your gifting? Joseph, only dream interpretation ikampeleka ikulu. Only dream interpretation ikampeleka ikulu. Daniel, high level of wisdom ikampeleka ikulu. What do you have? And the good news is hakuna mtu kati yetu hapa ambaye ana kitu ambacho Mungu amempa. Kila mmoja wetu ana kitu fulani ambacho Mungu amempa. Kwa examine, determine your unique gifting. Number 4, start where you are. Start where you are. Anza pale ulipo. Anzia hapo hapo ulipo. Anza hapo ulipo. Uko shule, umeshajua eneo lako. Start right there. Kwa sababu ni kipindi ambacho unajifunza, ni kipindi ambacho unakuwa, ni kipindi ambacho unaboresha misuli yako. Ukisoma Luka sura ya kwanza mstari wa 80, Luka sura ya kwanza mstari wa 80 anasema, na yule mtoto akakuwa kiroho, lakini akakaa jangwani mpaka wakati wa kudhihirika kwake ulipofika. There is a process between when God calls you and when God sends you. When he calls you, he prepares you and then he sends you. So ili uwe na muda mzuri, after you have received that calling, start doing it, start working on it, ili uweze kuboresha kile na kukisharpen kile kitu Mungu alichokupatia, ili siku giant atakavyotokea hauanzi kujaribisha kombeo lako vizuri. You know very well how the sling works, because huwezi kujaribisha silaha kwenye uwanja wa vita. Remember, Daudi alikuwa anaua dubu, anaua simba bila kusifiwa.
Hakuna mtu alikuwa anajua. Hata asingesema kwenye ushuhuda wakati anaenda kumpiga Goliath, pengine hata mimi na wewe tusingejua hiyo story. Hakuna mtu alikuwa anamsifia, lakini kila siku akienda anaenda anaua dubu, siku nyingine anaua simba. Lakini kuua simba na kuua dubu ndio kulimsaidia kumuua Goliath. Ndio maana akasema, Mungu aliyenisaidia kuua simba na kutoa wanyama niliokuwa na wachunga kwenye vinywa vya simba na dubu, ndio Mungu atakayenisaidia kupambana na Goliath. Kama hauna story ya kuua simba na dubu wakati hatuoni, hautakuwa na story ya kumuua Goliath tukiwa tunaona. So usiseme sina platform, usiseme mimi sijulikani, usiseme mimi sijaitwa. No, tafuta simba na dubu wako pembeni, ili siku Goliath akitokea, you are well prepared and you are well equipped and you know what you should do. Start right where you are. Keep on fighting small battles as a preparation for a bigger battle that is coming. Number 5, the size of the giant you are ready to face determine the size of the giant you will become. The size of the giant you're ready to face will determine your own size as a giant killer. Wakati Goliathi ametokea Israel kwa siku 40, wanakimbia, hawataki kumface Goliath. Alafu akatokea Daudi akapambana naye in one single day. Kwa sababu ya kupambana na Goliath as a giant, ghafla Daudi akaanza kuitwa giant killer. Now let me tell you this. What made David to become the giant was not the anointing from Samuel, but it was his action to face Goliath. Kinachokufanya uwe giant sio kwa sababu una upako. Daudi alikuwa amepakwa mafuta siku nyingi sana, lakini alikuwa tu hajulikani hata kwenye taifa. Hata nyumbani kwake walikuwa wamuhesabii kama mtu wa maana. Ndio maana alisahauliwa wakati Samueli amekufa. Kilichomfanya atambulike kwenye taifa ni willingness yake ya kuput anointing into action. Yes, God has called you. Yes, you have big vision in your life. The question is, are you ready to face your giant? Can you rise upon your feet? Kabla sijashuka hapa, nataka tuombe. I know kuna watu mko hapa na mko clear kabisa. Kuna eneo unajua Mungu amekuitia, Mungu amekupa ujumbe, Mungu amekupa maono, Mungu amekusaidia, umesikia sauti yake, lakini ukiangalia hali yako ya sasa hivi na kile ulichoitiwa ni vitu kama vile havifanani. You need to tell God, here I am. Huwezi kufanya mwenyewe, huna hizo nguvu. Kusoma kwenye Biblia anasema, and the Jericho was tightly shut up because of the children of Israel. It was tightly shut up. Hayo maeneo saba yote niliyozungumza, they are tightly shut up against people like you. It won't be easy. Haitakuwa rahisi. You need to tell God, nahitaji kwenda na wewe, nahitaji unisaidie. Nilipoanza kujitafuta kujua natakiwa kufanya nini kwenye maisha yangu, kumbuka vision ya kwanza kwenye maisha yangu nilipata mwaka 2002. I was so confused. Ukiona vision unaona kama vile natakiwa kutokea leo. Baadhi ya vitu ndo naviona sasa hivi na vingine bado sijaviona kabisa. But one thing I know, when you walk with God, He will empower you to fulfill what He said. So nataka twende mbele za Mungu tu. Be genuine. I don't know. Kama hauna mzigo it's okay. Lakini kama una mzigo, naamini unamhitaji Mungu kuliko unavyoweza kufikiria. Mwambie Mungu, I want to be a giant in this space. Ili hii area nataka niwe giant. Wanapotaja watu, I don't know how long it will take. I don't know how I'm going to get there, but one thing I know, you hold my future and my destiny is in your hand. Are you ready to make that prayer? Mko tayari tuombe pamoja? Mko tayari?
Hauhitaji kusukumwa. Hayo ni maombi ya hatima yako. Hakuna mtu anahitaji kukuhimiza kuomba. Just go ahead. Mwambie Mungu, mimi mwenyewe sitaweza. Nikijikagua, nikijiangalia, sina qualification za namna hiyo. I just need your divine enablement. I just need your power. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya uaminifu wako katika maisha yetu. Wewe ni Mungu ambaye unawaita watu tangia wakiwa tumboni mwa mama zao. Neno lako linasema katika Yeremia ya kwamba kabla haujaumbwa kwenye tumbo la mama yako nilikufahamu, na kabla haujazaliwa nilikutenga, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ninajua Yesu ulinijua kabla sijawa katika tumbo la mama yangu, ulinitenga kwa ajili ya kazi kubwa katika maisha yangu. Wakati mwingine nikiangalia naona sifanani na kule ambako maono yangu yananiambia natakiwa kwenda. Nikiangalia historia yangu ina disqualify katika maeneo mengi. Ninapojikagua naona sijitoshelezi, pengine sijuani na watu wengi, pengine sifahamiki kinavyotakiwa, pengine elimu yangu bado ni ndogo, sina fedha, ukoo wangu ni wa kimaskini. Nikiangalia hali yangu haifanani na chochote ambacho umeniambia. Lakini jioni ya leo katika madhabahu hii ninatamka mbele ya mbingu ya kwamba Bwana uliyeniita kwa jina langu hautoniacha niwe wa kawaida. Neno lako linasema unaviinua vinyonge ili uviaibishe vyenye nguvu, unaviinua visivyo na sauti ili uvifanye kuwa vyenye sauti. Wewe Mungu unayebadilisha hatima ya watu, unayekumbuka hatima za watu, ukanikumbuke leo unapopita katika nchi ya Tanzania kutafuta nani anayeweza kukuwakilisha, ninasema niko hapa, niko hapa unitume e Bwana, niko hapa uniagize e Bwana, niko hapa utembee na mimi e Bwana. Wengine wanaona sitaweza, lakini nayaweza mambo yote katika wewe unayenitia nguvu, kwa maana Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unaniongoza, unanisaidia, unanipigania maadui watakapoinuka na wakabidhi mikononi mwako. Jehova, ninaomba kwa Roho wako Mtakatifu ukanikutanishe na wasaidizi wa hatima yangu. Wengine sijakutana nao, wengine hawajajua nilichobeba, wengine hawajanikubali bado, lakini jioni ya leo ninaomba kwa neema yako, kama Yesu ulivyomkutanisha Paulo na Anania, ukanikutanisha na msaidizi wa hatima yangu. Kama wewe Yesu ulivyokutana na Simoni Mkirene, ukanikutanisha na Simoni Mkirene wangu. Ninapokuwa nimechoka, ninapokuwa nimezidiwa, ninapokuwa nataka kukata tamaa, ukaniinulia watu kwa majira na nyakati sahihi kwa ajili ya hatima yangu. Nimekusudia sitaondoka duniani kabla sijahitimisha na sijakamilisha wito ambao umeniitia. Unapotafuta watu kwenye eneo lolote katika nchi ya Tanzania, Bwana, jua niko, nimejitoa, niko tayari, ninajiweka kwako. Bwana ukanitumie, Bwana ukanitumie, Bwana ukanitumie. Robosandarabakata lekoseterekoshata ribokotolobokota arakasetelepo ropokotaraba alekoseterekata rakatarapokoto yesheterekosata lakosatarapa orakotarapa. Ninakataa kuangalia historia yangu, ninakataa kuangalia madhaifu yangu, ninakataa kuangalia kupungukiwa kwangu. Ninakuamini wewe uliyelimaliza jambo kabla halijaanza, kwa sababu unasema unatangaza mwisho tokea mwanzo. Hatima yangu unaijua, kesho yangu unaijua, haiko kwa wanadamu, iko kwako wewe Yesu. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie. Mungu anatafuta mtu, Mungu anatafuta mtu. Anasema nikaangalia katikati yao, namtafuta mtu wa kumtumia, simuoni. Anahangaika, anapita makanisani haoni, anapita kwenye mkoa ulioko haoni, anapita kwenye taifa haoni, anatafuta mtu atakayesema niko hapa, niko hapa Bwana unitume, niko hapa Bwana unitumie, niko hapa Bwana unisaidie. Mwambie Bwana nitumie, nisaidie. Wengine wameshanitamkia na kunikatia tamaa, wakasema sitaweza. Nilipoanguka wakasema sitainuka, nilipopotea wakasema ndio imefika mwisho. Lakini Bwana, wewe unaweza kuinua watu wako. Ulimuinua Yusufu Ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele. Ulimuinua Musa, ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele. Ulimuinua Paulo aliyekuwa Sauli aliyekataliwa na kanisa, lakini Bwana ukampa nafasi ya kuwa mtu mkuu. Hata leo najikabidhi mikononi mwako nikisema, ee Bwana, utembee pamoja nami katika wito ulioniitia, ukanipe ujasiri, ukanipe hekima, ukanipe nguvu, ukanipe ulinzi. Wale wanaotaka kuniangamiza, wanaotaka kunimaliza, wanaotaka kusitisha wito wangu wasifanikiwe, kwa maana Bwana ukiwa upande wangu, ni nani atakayekuwa juu yangu? Robosa dalabakata rapakata rabashete arekolabasete lekorepokoshata arekorapakata alakoseterema andrekosatelebokota robosheterekata andarabakoto lekosatarapa. Hatima yangu imefichwa kwako Bwana. Najua katikati yetu hapa wako watu umewaita, wako watu umewaandaa wakalete mabadiliko katika taifa hili, katika taifa hili. Bwana Yesu, msaidie kila mmoja wetu ili siku moja tukakutane tena tukaseme, siku ile nilipokabidhi wito wangu kwako ndio ilikuwa mwanzo wa safari yangu ya ushindi, ndio ilikuwa mwanzo wa kuinuka kwangu, ndio ilikuwa mwanzo wa kwenda mbele kwangu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana Yesu asante. Asante kwa hatima yangu. Asante kwa ukuu wangu. Nikiangalia mbele najiona ni mtu mkuu. Nikiangalia mbele najiona nikiinuliwa zaidi. Nikiangalia mbele najiona nikiwa mtu wa impact. Nikiangalia mbele najiona nikiweka alama kwenye taifa hili. Sitakufa kama mtu mdogo. Nimekuja wa kawaida, sitaondoka wa kawaida. Wale wanaonidharau, they are ready for surprise. Ninajua kuna kitu nakwenda kufanya. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya hatima yako. Mwambie Yesu asante. Asante kwa sababu familia yangu haitajulisha umbali nitakao kwenda. Fedha nilizonazo hazitajulisha umbali nitakao kwenda. Nitainuka zaidi ya matarajio ya wengi, na utanifanya kubeba ajenda zako, na hakuna atakayeweza kuzuia. Ninakutukuza wewe Bwana, ninakusifu wewe Jehova, ninalihimidi jina lako, ninasema asante kwa wema na fadhili zako ambazo zitanifuata siku zote za maisha yangu. Jina lako lihimidiwe Bwana, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu awabariki sana.